Kwa sababu ukisema mwenyekiti wa Simba ndo tatizo, mlete mtu yoyote unayemjua wewe kwenye kipindi hiki. Kwenye kipindi cha hiki ambapo mashabiki wanataka Yanga afungwe tu, Yanga afungwe tu, Yanga afungwe tu. Hayupo mtu ambaye anaweza kufanya chochote, Yanga atatufunga tu kwa sababu anajua atufungaje. Huyo Mangungu namlaumu, mechi imeenda kuamuliwa wapi? Hiyo mechi ya dabi sisi tushatolewa mchezoni, ilikuwa Simba lazima afungwe. Na watu walikuwa wanataka Simba afungwe ili washinde ubingwa. Umeshanielewa, walikuwa na hofu kwamba Simba anaweza kushinda ubingwa tukienda hivi kawaida. Umeona vurugu lililotokea mpaka mechi imeenda kumlaumu mwenyekiti. Mwenyekiti anataka afanye nini bwana? Kama unataka hivyo basi muundo mzima wa timu uvunjwe kwanza. Muundo wote wa timu uvunjwe. Timu ibaki kama zamani, mwenyekiti na katibu.
Na mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako hii pendwa ya Mnyasa Media. Mbele yangu ni Cholo, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Msimu huu mambo yamekuwa mengi kweli kweli kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Tukiona Young Africans wakibeba makombe yote, hali ambayo imewafanya wanasimba kuwa wanyonge kweli kweli, kumaliza msimu bila hata ya kikombe kimoja, sio ndani ya nchi wala nje ya nchi, kwa maana ya kombe la shirikisho la barani Afrika ambalo wao walishiriki. Bwana Cholo, mambo vipi bwana?
Hai bwana, poa sana.
Safari imekuwa nyonge sana.
Unajua unyonge wameutaka wenyewe. Watu, kuna baadhi ya watu wametaka unyonge kwa sababu kuna vitu walikuwa wameviweka ndani, yani wamevificha. Yaani walikuwa wanaongea maneno mengine lakini na wanayotaka ni mengine. Na ndio maana wamejikuta mwisho wa siku wanaumia. Lakini mimi ambaye nilikuwa nayazungumza, nilikuwa nayataka, na yaliyotokea, nimechukua kama ni sehemu ya mpira tu. Kwa hiyo mimi hajaniumiza na nina furaha na najiandaa kwa ajili ya msimu ujao.
Bwana, tumesikia kauli ya afisa habari kunako klabu ya Young Africans Ally Kamwe akisema kwamba wao wako tayari kucheza na nyinyi Simba siku ya wananchi, na wenyewe wako tayari kucheza na nyinyi Simba siku ya Simba Day. Bwana, kulikoni mpaka Ally Kamwe anafikia hatua ya kuweka hadharani hili jambo, na nyinyi Simba mtakuwa tayari kucheza katika siku ya wananchi na Simba Day kwa alika Young Africans?
Unajua Waswahili wanasema bwana, kipato huleta majivuni. Kwa hiyo yule ni mjivuni. Ameamua kujivuna kwa sababu kinachotokea katika mechi ya Simba na Yanga kinaonekana, watu wanakijua. Kwa hiyo ametengeneza content ili mradi watu waone kwamba bwana Yanga wanaitaka Simba, lakini ukweli ni kwamba inapotokea mechi hiyo ya Simba na Yanga, kila mtu akili yake anaiweka kwenye mpira. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu wao wanajua wanaifungaje Simba, yani wanaipatapataje Simba, ndio maana anathubutu kusema hivyo hadharani. Ila itafika wakati hayupo mtu yoyote kutoka kwenye klabu yao atatamani kucheza na Simba.
Bwana, mmekuwa na maneno mengi sana wana Simba tangu msimu unaanza, ujio wa kina Elie Mpanzu, kina Jean Charles Ahoua, kina Pinipini Kamara, lakini mmeshindwa kuchukua kikombe, na nyinyi mlisema kwamba lazima muifunge Yanga ndipo mchukue kikombe, lakini tumeona hili jambo lilishindwa kutekelezeka, na hivi sasa Ally Kamwe anawaalika nyinyi siku ya wananchi, wageni mcheze na Young Africans. Bwana, mko tayari kupeleka timu uwanjani?
Unajua mimi nikwambie kitu kimoja. Simba kwanza wanatakiwa wawe serious katika maamuzi yao na katika vitu vyao. Simba ambayo imesajili akina Jean Charles au akina Elie Mpanzu, target ya Simba hiyo ilikuwa sio makombe. Ilikuwa nataka tuitengeneze timu yetu kwa sababu tulishakosa ubingwa mara tatu mfululizo. Kuitengeneza timu Simba alifanikiwa. Tena alifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Ila walichokosea ni kwamba wamejaribu kuficha moto na karatasi. Lazima karatasi itaungua, tuwezi kuficha moto na karatasi. Wakati wanasema wanatengeneza timu, kumbe target zao zilikuwa ni kuchukua ubingwa, kitu ambacho sio kweli. Sisi tutakuwa tuende nayo ile ile kwamba tunaitengeneza timu yetu. Na timu ilishaanza tayari kutengenezeka kama nyumba tulikuwa tumeshafunga linta. Ili nataka tupaue sasa ili mali watu tuweke milango, madirisha, watu waishi.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba kukosa ubingwa sio sababu ya kuweka malalamishi?
Sio sababu kabisa, kwa sababu timu ambayo inasajili wachezaji 17 kwenye msimu mmoja ni ngumu sana kwenda kushinda ubingwa. Sio rahisi. Timu nyingi ambazo zinafanya hivyo hazichukui ubingwa msimu wa kwanza. Wanasubiria msimu wa kwanza ama msimu miwili mpaka mitatu ndio wanaweza kwenda kubeba ubingwa. Sasa Simba tulishasubiri misimu minne. Msimu huu wa nne ambao ndo Yanga anaenda kuchukua ubingwa, unaona ubingwa umeamuliwaje? Simba anaenda kushindana na Yanga mechi ya mwisho, mmoja awe bingwa. Mechi ambayo ilikuwa na mambo mengi sana, Simba ilitolewa nje ya mchezo, tukatoka nje ya mchezo mpaka mpinzani ameenda kushinda ubingwa. Sikutegemea tena kama watu wangetoka waje kusema kwamba Simba itakiwa iwe hivi, itakiwa iwe vile, itakiwa iwe hivi. Huko ni kujishusha sisi wenyewe, ni kujipotezea timing, kwa sababu mwisho wa siku wataenda kuacha wachezaji ambao ni muhimu katika Simba, wanatakiwa waongezee watu wengine ili tuijenge timu, wataenda kuacha, tutaanza upya. Tukianza upya yatakayotokea ni yale yale yaliyotokea mara zote.
Kwa hiyo sambamba na hili, nyinyi Simba wala hamlaumu kwa hiki ambacho kinaendelea hivi sasa, tambo za majirani Young Africans.
Simba wapo wanaolaumu. Wanaolaumu ni wengi sana, na kinachonisikitisha ni kwamba viongozi wanayachukua hayo ya mashabiki ambao wanalaumu na wanachukua ya wachambuzi ambao wanawalaumu, viongozi wanayachukua. Tumeona namna reaction za viongozi zinavyotokea. Nimeona jana, nimesikitishwa na Valentino Nouma kuaga, anaondoka Simba Sports Club, maana yake anaenda kuchukua mchezaji mwingine anakuja pale. Kuja mchezaji mwingine kwenye hiyo namba, labda aje Diani Otto, aje kucheza Diani Otto pale, au aje mtu ambaye anajulikana, Simba inamjua vizuri. Simba inamjua, inamfahamu vizuri kwamba huyu mtu ni hatari, lakini kwa sasa hivi fullback, ukizungumzia fullback wa tano tu wa kushoto, huwezi kumwacha Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Lakini katika hiyo line back ambayo umetaja kwamba Valentine Nouma anaondoka kunako klabu yenu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na nafasi yake imebakiwa kudhibitiwa na Mohamed Hussein. Huoni kwamba hiyo ni changamoto kubwa zaidi kwa klabu ya Simba, kwa sababu mchezaji Valentine Nouma amefanya vizuri kwa muda ambao alikuwa anapata kucheza, japo matarajio na malengo ni kuchukua ubingwa, lakini hamjaweza kuchukua ubingwa, sio kombe la shirikisho wala ligi kuu wala kombe la CRDB Bank wala ngao ya jamii. Huoni kwamba kuondoka kwake Simba kunawapa tena shida na tabu kuingia tena sokoni kutafuta mchezaji wa aina ile na kuziba pengo la Mohamed Hussein, ambapo inahitajika nafasi hiyo iwe na wachezaji angalau wawili?
Ya, na ndio maana nimekwambia ni kwamba viongozi wanachukua maneno ya mashabiki na wachambuzi ambao wanatamani kuivunja Simba.
Kwa hiyo uko tayari kwa bwana Valentine Nouma kuondoka?
Yani hata Fabrice Ngoma ilikuwa ni 50-50, yani kwamba Ngoma angeondoka sawa na angebaki pia sawa. Kwa hiyo hatujaongea sana, lakini kwa Valentino Nouma kwa kitu ambacho alikionyesha Simba Sports Club, yani sikutegemea kama leo kweli Simba wangeweza kumvunjia mkataba mchezaji kama yule, kwa sababu kwenda kumchukua mchezaji ambaye atakuja kucheza mbele ya Mohamed Hussein kirahisi hivyo wanavyofikiria wao kwenye vichwa haipo, kwa sababu Mohamed Hussein amesimika mizizi ya ubora kwenye ile timu. Mohamed Hussein amesimika mizizi ya mapenzi na mashabiki kwenye ile timu. Mchezaji yote atakayekuja ili acheze mbele ya Mohamed Hussein, maana yake lazima awe zaidi ya Mohamed Hussein, kitu ambacho kumpata huyo mchezaji sio rahisi. Ila sasa wanaweza kumtengeneza wao Simba wenyewe, yani tunaweza kumtengeneza sisi wenyewe, kwa maana kwamba atakuja mtu atakuwa anaingia taratibu kwenye kikosi kama alivyokuwa anafanya Valentino Nouma. Tulikuwa tunaona Fadlu anavyomtumia. Kuna muda Mohamed Hussein anazidiwa, anatoka anaingia Nouma, anaenda kumaliza, ama Mohamed Hussein yupo anaingia Nouma, anaenda kucheza juu kama winga, maana yake wanasaidiana kwenye huo upande katika kuzuia. Umeshanielewa? Lakini kwa kuondoka kwake, maana yake Simba wanataka kutuambia kwamba wana uwezo wa kutuletea mchezaji mwingine ambaye atakuwa bora kuliko Nouma, kwa maana awe bora kuliko Mohamed Hussein ama awe sawa na Mohamed Hussein, kitu ambacho kitakuwa kigumu sana kwenye mpira. Kwa hiyo nimesikitishwa kwa sababu naona kabisa reaction ya viongozi ni kwamba wanasikiza maneno ya wachambuzi na mashabiki baada ya kufungwa na Yanga na kukosa ubingwa, kitu ambacho alikuwa hakuwa malengo yetu. Sisi tulikubaliana kwamba tunaijenga hii timu na kuijenga hii timu lazima tuchukue muda. Muda ambao tunataka tuchukue, tulishapata kikosi cha kwanza msimu huu, maana yake msimu ujao tulikuwa tuna uwezo wa kwenda kufanya sasa yale ambayo tunayataka sisi. Tunaweza kudemand kila kitu kwa mwalimu kwamba tunataka ubingwa wa kitu fulani, labda tunataka nusu finali ya Champions League, tuna uwezo wa kudemand kwa Fadlu. Lakini msimu ambao tulikuwa tunajenga timu tulienda kugombania ubingwa, mechi ya mwisho ndio ikaamua, tumecheza finali ya CAF Confederation, tumecheza nusu finali ya CRDB Confederation, kitu ambacho timu yoyote ilikuwa inatamani kufanya vitu kama hivyo. Cha ajabu nashangaa viongozi, vikao vimekuwa vingi, reaction imekuwa nyingi, mashabiki wameanza kulalamika. Yote haya kwa sababu tumefungwa na Yanga. Na niwaambie kipimo cha Simba kwa sasa haiwezi kuwa mechi ya Yanga tena, kwa sababu Yanga wanajua wanatufungaje. Ingekuwa tunatumia tu ubora, yani kwamba kiwanjani wachezaji wacheze, yes, ingekuwa hakuna tatizo. Lakini mimi nakwambia ukweli, mechi ya Simba na Yanga unaweza kuona wachezaji wa Simba wote wabaya, wote wabovu. Ukipima tu mechi ya Simba na Yanga, wachezaji wa Simba wote wabovu. Hata wewe nikikuuliza mwandishi, mchezaji gani kwenye mechi ya Simba na Yanga alionekana huyu hatari? Ukiambiwa leo Shomari Kapombe na Ziari Mwenda, unachukua Ziari Mwenda kwenye ile mechi. Mohamed Hussein ukiambiwa yeye na Shadrack Boka, unachukua Boka. Kwa namna ile mechi ilivyochezwa. Elie Mpanzu ukiambiwa yule Elie Mpanzu ndio huyu hapa, huyu tunakupata na Maxi Nzengeli, unachukua Maxi Nzengeli unamwacha Elie Mpanzu kimisawala. Lakini hawa wachezaji walionekana wabovu kwa sababu hiyo mechi wanajua Yanga wanaishindaje.
Kwani Yanga walishinda shindaje hiyo mechi?
Wanajua wenyewe wanashindaje hiyo mechi.
Mambo gani hayo bwana? Hebu tuambie bwana Cholo bwana.
Wanajua namna. Yaani mimi kukwambia kwamba wanashinda hivi itakuwa ngumu.
Kwani sisi tuliona mpira unacheza uwanjani bwana?
Mpira umechezwa uwanjani, ila wanajua wanashindaje. Kwa sababu nakupa mimi mfano mdogo kwamba ya Simba Sports Club anakutana na timu ngumu kuliko Yanga na anacheza mpira mkubwa na anapata matokeo. Ikifika mechi na Yanga tu, wachezaji wa Simba wote wabovu. Wote unawajua wewe wabovu, ataonekana Mohamed Hussein mzee, Shomari Kapombe ataonekana mzee hiyo siku, Chemaloni Fondo ataonekana hafai, Ataonekana Fabrice Ngoma Kiazi, Elie Mpanzu, mastreka wa Simba wote wabovu. Ushanielewa? Sasa sisi hatuwezi kufuata tathmini kwenye mechi hiyo. Kwa sababu tukisema tuanze kuweka nguvu kwenye kucheza hiyo mechi, hatuwezi kuwa hapa tulipofika kwenye kimataifa.
Kwa hiyo nyinyi Simba mnafanyaje sasa ili kuhakikisha kwamba msimu ujao mnarejesha makali yenu na kurejesha vikombe ambavyo mmepokonywa na watani zenu Young Africans?
Safi kabisa mwandishi. Cha kwanza, Simba wanatakiwa watulie. Watulie, yani kuanzia mashabiki, wanachama na viongozi. Simba watulie kwa sababu wanachokitaka sicho timu zinavyotaka. 90% ya mashabiki wa Simba au watu wa Simba wanataka Simba awe anamfunga Yanga. Umeshanielewa? Sasa huwezi kupata yote mawili. Tukiweka nguvu kwenye kumfunga Yanga kwenye ligi, hatuwezi kufanya vizuri kimataifa. Mimi niwaambie tu ukweli. Kwa sababu tutatumia nguvu kubwa kwenye kumfunga Yanga, lakini kimataifa tutashindwa. Na tukisema tunataka tuitengeneze timu yetu ya kushindana, iwe inashindana nje na ndani, lazima tukubaliane na kila aina ya matokeo ambayo tutakutana nayo. Hatuwezi kutathmini timu yetu kwa mechi moja. Kwa hiyo inatakiwa watulie, waitengeneze timu, waangalie sisi tumekosea wapi kabla tujakutana hata na Yanga hii mechi ya mwisho. Wachezaji wetu nani alikuwa anafaa na nani alikuwa hafai, nani kaingia kwenye kikosi na nani hakuingia. Waangalie wachezaji ambao hawajaingia kwenye kikosi au ndo watolewe, waingie wengine waje ambao waje kuongeza nguvu. Lakini wanachotaka kukifanya ni kwamba sasa wanaenda kuivunja tena timu.
Kwa hiyo bwana Cholo unaungana na mashabiki wa Simba wanaolaumu uongozi wa Simba kwa maana ya mwenyekiti wa klabu yenu ya Simba.
Hapana. Huko ni kumbebesha lawama zisizokuwa na msingi wowote. Mimi nakwambia ukweli. Yaani kwa sababu sisi hatuangaliagi mambo positive, tunaangaliaga negative tu. Yaani na ukiangalia mambo negative tu utalaumu kila mtu. Kwa sababu mwenyekiti wa Simba analaumiwa kwenye nini? Kwa sababu ukisema mwenyekiti wa Simba ndo tatizo, mlete mtu yoyote unayemjua wewe kwenye kipindi hiki. Kwenye kipindi cha hiki ambapo mashabiki wanataka Yanga afungwe tu, Yanga afungwe tu, Yanga afungwe tu. Hayupo mtu ambaye anaweza kufanya chochote, Yanga atatufunga tu kwa sababu anajua atatufungaje. Huyo Mangungu unamlaumu, mechi imeenda kuamuliwa wapi? Hiyo mechi ya dabi sisi tushatolewa mchezoni, ilikuwa Simba lazima afungwe. Na watu walikuwa wanataka Simba afungwe ili washinde ubingwa. Umeshanielewa? Walikuwa na hofu kwamba Simba anaweza kushinda ubingwa tukienda hivi kawaida. Umeona vurugu lililotokea mpaka mechi imeenda kumlaumu mwenyekiti. Mwenyekiti anataka afanye nini bwana? Kwenye usajili huwezi kumlaumu pia mwenyekiti kwa sababu kusajili na watu wanasajiliwa na bodi. Kitu ambacho hakipo kwenye mpira. Sisi tuna bodi ya wakurugenzi ambayo ndio inakaa inajadili mchezaji gani aje, mchezaji gani aondoke. Sasa kuna watu wana interest zao, pa mtu anaweza kuamua tu bwana, huyu mimi simtaki akaondoka, huyu mimi namtaka aje. Utamlaumu mwenyekiti kwa sababu watu hawawezi kumlaumu mwenyekiti kwa sababu akibisha mmoja akikubali watano, wengi wape. Kama unataka hivyo basi muundo mzima wa timu uvunjwe kwanza. Muundo wote wa timu uvunjwe. Timu ibaki kama zamani, mwenyekiti na katibu. Alafu aje mdhamini. Akija huyo nani, aje huyo wanamuitaje? Wanamuita huyo ndo mdhamini sio na nilimwekezaji.
Jeiruti.
Aje mwekezaji yoyote yule. Maana yake akiwa Modeo ndo mwekezaji yenye nani? Yaani awe mwenyekiti na katibu. Ili timu ikifanya vibaya, twende kwa laumu moja kwa moja kwamba bwana wewe katibu na mwenyekiti hamtufanyii vizuri. Lakini leo ukimlaumu mwenyekiti kwamba tufanyie vizuri wakati mambo yanaamuliwa na bodi, huko ni kumvunjia heshima tu, ni kwa sababu tumechanganyikiwa. Sio kweli. Mangungu ni huyu mmoja. Bodi ya wakurugenzi na watu zaidi sio 20, na bado aliongeza kamati ya mashindano, walikuwa watu kibao zaidi ya watu 20 Mohamed Dewji aliwateua. Hao wakiamua Nouma aondoke anaondoka. Wakiamua aondoke Janshazi ya ua akaitwa mchezaji wao kutoka Ghana huko anasema na magoli 27 na nini atakuja hapa kweli. Utamlaumu Mangungu? Wakati watu wenyewe ndio hao hao kwenye katiba walikaa wakavunja katiba, bodi ya wakurugenzi ndio inaamua. Tunambebesha mtu sio kwenye haya mambo. Tunambebesha lawama mtu sio. Sisi Simba wenyewe ndio tunajipanikisha baada ya tukicheza tu mechi na Yanga tunajipanikisha. Tumefunga ngao ya jamii tulipaniki hivi hivi. Tukafunga mechi ya kwanza ya ligi tulipaniki hivi, basi tena ubingwa basi. Yanga imekuja kupoteza mechi mbili, tunaongoza ligi, hakusikia Mangungu, hakusikia bodi ya ligi, hakusikia sijui nini wala kitu gani. Hakuna mtu alilaumiwa. Tumekaa tumeongoza ligi, tumeshindana, tumeshinda mpaka tumecheza finali CAF Confederation. Hayupo shabiki wala mwanachama wala nani aliyemlaumu Mangungu wala alilaumu bodi ya wakurugenzi. Tumepoteza mchezo na Yanga tu, watu wamerudi tena. Mangungu hatufai. Sasa huo sio shabiki. Tunataka kuamua mambo kwa miemko kwa sababu tumeshafungwa mchezo. Tukawa tumefungwa mechi tunafanya hivyo basi sisi takiwa tuanze kuwalaumu tangu tumepoteza mechi na kina Almasri huko, kina Constantini. Tulipoteza hizo mechi, lakini watu walikaa chini wakatana hapo, timu ikafanya vizuri. Na tulimaliza msimu vizuri kabisa. Ila wenyewe tumejitia pressure. Matokeo yake pressure imetuingia, tumeanza kuona Fabrice Ngoma kaondoka, Nouma anaondoka, usishangae ukasikia Maloni hayupo, Chamu, utasikia hadi Pimpini Kamara hayupo. Umeshanielewa? Watakuja watu hapa, watakuja kuchekana hapa, msimu unaanza tu.
Msimu unaanza tutasikia tumeenda ngao ya jamii, tumemchukua Yanga 1-0, tumeshinda sisi, tumechukua ngao. Tunaenda kimataifa, knockout stage chali tumetolewa. Watu wanaanza tena. Yanga kashafungwa hapo, lakini tumetolewa kimataifa. Utasikia oh basi. Kujitathmini.
Bwana, shukrani sana bwana Cholo, na tuwatakieni kila la heri kuelekea msimu ujao.
Asante sana.